Wetu utakamilika. Lakini tukitumia nguvu ya kwetu huenda isitoshe kwa wakati, tukaumia sana. Ili tusiumie, lazima Njeza aje hapa, diwani aje hapa. Lakini bahati mbaya Ora ameondoka jana kwenda Dodoma. Jana juzi ameondoka kwenda Dodoma kwa ajili ya vikao vya bunge. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali yangu naomba nikabidhi mfuko mmoja kwa picha, kiongozi wenu aje hapa nimpe. Hii ni kwa hiyo haya maendeleo tunayofanya si kwa ajili ya mtu mwingine. Nataka kila mmoja ajitahidi kutoa mchango kwa wakati, bila kujali mchango ni shilingi 4,000, lakini ukiona una uwezo kidogo, changia shilingi 15,000, leta mfuko ili tumbebe mwenzetu ambaye anakwama. Lengo ni kwamba nyumbani kwetu kupitike. Baada ya kusema maneno haya, niwage na kwenda kwenye kikao kingine mjini. Mimi ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo naenda kuwakilisha wenye hela. Sawa? Mimi sina hela lakini naenda kuwasemea wenye hela. Baada ya kusema maneno haya, jamani, waache mnaendelea na maendeleo.
Tunashukuru. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa, yani huu ni ubunifu. Na ubunifu wa namna hii ni watu wachache sana wenye maono ya namna hii. Na wanakuwepo ni wachache miongoni mwa watu wengi. Lakini inapotumika manake inakuwa ni msaada. Ili kivuko hiki kijengwa ni cha milele. Lakini mtu hatajua nani aliyetoa mawazo. Ndio maana unapotoa mawazo, toa ya leo lakini ambayo yataleta kizazi na kizazi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi wa Iringa kwa ajili ya maendeleo haya. Naomba tusivunjike moyo. Kama alivyosema mwenyekiti na viongozi na wengine watakuja hivi tu kurusha kwenye TV hapa. Maanake hata wengine ambao walikuwa hawajaona wataona. Kuna mwingine atakuja hapa atasema ngoja nikaangalie wale wananchi wanafanya nini. Asante sana.
Habari.
Salama.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Queen Rashidi Kapungu.
Wewe ni mkazi wa kitongoji gani?
Iringa.
Iringa. Hongereni kwa maendeleo.
Asante.
Tunaona mmeweza kujitokeza kwa wingi sana kuhakikisha daraja hili linajengwa. Hongereni sana.
Asante.
Tunaona mwenyekiti pia ameweza kufika na timu yake na kuweza kutoa mchango wa sementi 5. Sasa nyie kama wakazi wa Iringa au watumiaji maarufu sasa wa hili daraja, mmeupokeeje huo mchango?
Huu mchango tumeupokea kwa mikono miwili. Tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa mchango wetu aliyoutoa, kwa sababu amegundua kwamba wananchi tuko kufanya jambo la heri, ndio maana kaamua kutusapoti. Tunamshukuru sana.
Lakini wewe unadhani tunaona ujenzi unaendelea, kuna bado nguvu inahitajika?
Ndiyo maana daraja bado.
Ndo kwanza mnaanza.
Ndiyo.
Wewe unadhani sasa mnahitaji nguvu kwa watu wa aina gani?
Kwa viongozi mbalimbali, hata kwa matajiri pia, hata kwa sisi wananchi pia tunahitaji kuongeza nguvu.
Ndio. Kuna jambo la ziada ambalo unaweza kumalizia?
Ni kweli jambo la ziada lipo. Kuna hapo kwenye daraja letu tunahitaji simenti, nondo na waya. Alafu pia katika mtaa wetu tunahitaji barabara, umeme, maji. Ni vitu ambavyo vinatusumbua sana katika.
Kiongozi, habari nzuri, pole na maendeleo.
Safi, habari ya kazi. Asante, tunashukuru.
Asante. Samani ngombo, jitambulishe majina yako pamoja na wadhifa wako.
Mimi naitwa Kennedy Karoda Maniamba, ni mjumbe wa serikali ya kitongoji cha Mbalizi, nikisimamia eneo la pipeline.
Asante. Hongereni kwa ujenzi huu.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo yanaendelea.
Kumbe sasa huku sasa ndo shina lako pia.
Naam, ni shina langu.
Hongera sana.
Asante.
Tunaona ujenzi unakwenda kasi.
Wananchi wamejitokeza kwa nguvu na wana morali ya kutosha.
Hongera sana.
Asante.
Sasa wewe kama kiongozi tunaona umeambatana pamoja sasa na mwenyekiti wako pia kuona sasa mchango wa sementi, sio hizo sementi ambazo labda sasa ungezitambulisha wewe, mmetoa sementi ngapi?
Ndio, mwenyekiti wangu wa kitongoji na ofisi yake ametupatia mifuko 5 ya simenti. Baada ya wananchi kuanza kujichangisha kuona umuhimu wa daraja, tukamjulisha mwenyekiti, hatimaye akaja kutuunga mkono na akaleta na wajumbe wake, tukaendelea na kazi pamoja.
Hongereni sana. Labda sasa wewe kama kiongozi unadhani labda kuna kitu kingine ambazo unaweza ukaongezea?
Bado nguvu inahitajika.
Ndio.
Tuendelea kumwomba mwenyekiti wetu mpendwa, mwenyekiti Mwampamba, sababu ana maono na vision na anahamasisha sana maendeleo.
Kwa mama kule. Na hongereni.
Kwa naamini hata kwa sehemu nyingine anaweza akatusapoti, maana bado mahitaji hapa ni makubwa mno.
Hongera sana.
Anatambulika kama Bikwaga Godfrey Wambura.
Asante, poleni na maendeleo.
Asante sana.
Naona mnaenda kwa kasi sana.
Ndiyo,
Vipi, ni nguvu ya wananchi au ya serikali?
ni sisi wenyewe wananchi.
Hongereni sana.
Asante.
Wewe unatokea kitongoji gani?
Cha Iringa.
Iringa.
Ndiyo, asante.
Hongereni sana. Unauonaje sasa, maana tunaona viongozi mbalimbali wako hapa pamoja na watu sasa ambao ndio nyie kuweza kukamilisha sasa kukamilisha ujenzi huu wa daraja sasa. Na pamoja na kuona mwenyekiti wa kitongoji pamoja na timu yake sasa kuweza kuleta mchango wa sementi 5. Tunaamini pia kuna vitu vingine ambavyo anaweza kaa anatarajia kuvifanya au ashafanya. Wewe unalipokeeje hilo?
Mimi kwanza kabisa nimelipokea vizuri kwa sababu ni kuonyesha kwamba ni umoja katika kushirikiana, kwa sababu sisi wenyewe kama wananchi tumeonyesha mwamko na vile vile viongozi wanavyokuja kushirikiana na sisi, kwa ujumla tunajisikia vizuri.
Asante.
Ndio.
Lakini unahisi kama hii changamoto inaweza kaa imefikia mwisho?
Bado sana, kwa sababu huu ni mwanzo.
Ni mwanzo.
Ndio.
Asante. Wewe unahisi sasa unahisi labda akifanyike nini ili muweze kukamilisha kwa haraka sasa?
Shida kubwa hapa tulionayo ni swala la nondo, simenti, kwa sababu nguvu ya wananchi ipo ni kubwa ya kutosha.
Ndio.
Tukipata hivyo vifaa inaweza ikatusaidia kiurahisi zaidi kumaliza kazi kwa haraka. Hivyo tunaomba kwamba serikali iendelee kutuunga mkono kwa ajili ya hivyo vifaa ambavyo tunaona ndio shida kubwa inayotukabili.
Asante.
Ndio.